Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, nitangulie kuomba radhi kama ambavyo mwenyeji wangu hapa kasema machache kuhusu kuchelewa kwangu. Nilitaka nije nisali la asiri hapa hapa na baada ya sala tuanze shughuli yetu, lakini nilikuwa nimebanika sana nikashindwa kufanya hivyo. Lakini ala kuli hali, wanasema watu wa falsafa na wengine wananukuu maneno ya watukufu waliotutangulia, wanasema khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno bora ni yale yanayokuwa machache lakini yakawa yanafahamika, yanatija. Kwa hiyo pamoja na kuchelewa kwetu, muda tulionao mbele yetu unatosha kuzungumza maneno machache yanayofahamika na yenye faida biidhnillahi taala. Nianze maneno yangu kwa kusema maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyosema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qila, pakasemwa na waliokuwepo wakati huo. Mtume alikuwa anasema kwenye hadhira ya watu wengi, masahaba zake, alipowaambia kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote wataingia peponi. Yani ummatu Muhammad njia yao ya peponi iko wazi na rahisi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe kwenda peponi. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man yaba ya Rasulallah, nani anayekataa kwenda peponi ewe Mtume wa Allah? Maana kila mtu anajua thamani ya pepo, thamani ya maisha ya fahari yaliyoko huko, anajua maana ya mapumziko baada ya tabu na usumbufu wa maisha ya dunia. Sasa nani atakayeambiwa habari ya pepo halafu akakataa kuingia peponi? Mtume akawafafanulia kwa kuwaambia, kukataa si lazima useme sitaki. Kukataa kwa vitendo kuna uzito zaidi kuliko kusema maneno sitaki. Akasema, man ata'ani, mtu yeyote katika umati wangu atakayenitii, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi tu. Kwa maana asani, na mtu yeyote katika umati wangu atakayeniasi, faqad aba, huyu kakataa mwenyewe kuingia peponi. Katumia maneno mawili Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukubali kuingia peponi na kukataa kuingia peponi kunategemeana na taa na maasia. Atakayetii ataingia peponi, atakayeasi yeye mwenyewe ndo kakataa kuingia peponi. Sasa labda tuende kwenye haya maneno mawili, taa na maasia. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithi al-Qudsi kuhusiana na neno taa, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya Unapaswa kunitii mimi Mola wako kwa kiasi utakavyoona moyo wako unakupendezesha dunia. Ukiona unapenda sana mambo ya anasa, starehe, wepesi, raha ya dunia, ujue hayo ni maharibiko. Na yakikutokelezea maharibiko kwa ishara hizo, unapaswa ukimbilie katika taa ya Allah. Allah ndo anasema atiini, nitii mimi, biqadri ma yamilu qalbuka ila dunia, kwa kiasi utakavyoona moyo wako unamili kupenda dunia, ulazimishe ukubaliane na anavyotaka Allah. Maana taa ni kukubali maelezo au maagizo. Ukiamrishwa jambo, fanya hili, basi kulifanya hilo jambo ndo umetii agizo, kwa sababu umeagizwa fanya, na wewe unafanya, ndo umetii. Ukikatazwa jambo usifanye hili, basi kutokulifanya ndo kutii, maana ulitakiwa usifanye na wewe ukajizuia hukufanya. Sasa yako mambo ambayo Allah kataka kwetu sisi tufanye, anataka aone kila alichoagiza tunakifanya na kila alichotukataza tunakiwacha. Maisha ya taa ndiyo yanayotupeleka katika ridhaa na rehma za Allah na tutaingia peponi. Wa illa, na kama hutofanya hivyo, kama wewe binadamu hukuwa mtiifu kwa Mola wako, Mola wako anasema ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Anasema nitii kwenye ninayoyataka kadiri unavyoona moyo wako unakupendezesha dunia. Wa illa, kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Yani Allah akiondoa mapenzi yake moyoni mwa kiumbe wake, maana yake huyo kiumbe atakuwa hampendi Mola wake, na yeye Mola atakuwa hampendi kiumbe huyo, hawapendani. Kwa hiyo binadamu, kuna mambo unafanya Mola wako aliyekuumba anachukia, na wewe ukiambiwa yale ya kwake anayoyataka, moyo wako utakuwa unayachukia. Kwa hiyo hampendani. Kwa nini itakuwa hivyo? Allah akasema fa inni, kwa sababu mimi la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, sichanganyishi pamoja mapenzi yangu na mapenzi ya dunia kwenye moyo mmoja. Yani moyo wa binadamu ni mmoja, una sehemu ya kumbukumbu, ubunifu, kufikiri, kutoa maamuzi, moja tu sehemu hiyo moyoni. Hii sehemu ikitumika kwa maasi, taa huwa haina nafasi, na sehemu hii ikitumika kwa taa, maasi huwa yanakosa nafasi. Kwa hiyo Allah anasema mimi usipotekeleza ninavyotaka, tutachukiana mimi na wewe, nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Kwa hiyo utakuwa hunipendi na mimi nitakuwa sikupendi. Kwa nini anafanya hivyo Allah? Anasema fa inni, kwa sababu mimi la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, sichanganyi mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia ndani ya moyo mmoja. Kwa hiyo moyo wako binadamu ni mmoja tu, na Qur'ani inasema kwenye sura ya 33 Allah amesema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, Allah hajamjalia mtu yoyote kwenye kifua chake akamwekea mioyo miwili, kwamba moyo mmoja autumie kwa manufaa yake ya dunia na moyo mmoja ndo autumie kwa ajili ya akhera. Hakuna mtu aliyepewa mioyo miwili, kila mtu ana moyo mmoja. Sasa moyo mmoja utakavyoutumia ndivyo matokeo yatakavyokuja kwa mujibu wa matumizi.
Fa inni la ajma'u hubbi wa hubba dunya, mimi sichanganyi pamoja mapenzi yangu na mapenzi ya dunia, fi qalbin wahidin abada, nikayaweka ndani ya moyo mmoja, katu kitu hicho hakitokei. Moyo wa binadamu mmoja, moyo huo huo upende dunia na moyo huo huo upende dini, hicho kitu wanasema hakipo. Moyo wa binadamu ukiingia mapenzi ya dunia, mapenzi ya dini yanakosa nafasi, yanaondoka. Moyo wa binadamu mwenye moyo huo akiutuma kwenye mapenzi ya dini, mapenzi ya dunia huwa yanakosa nafasi, yanaondoka. Ndivyo Allah alivyosema, fa inni la ajma hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, mimi sichanganyi pamoja mapenzi yangu, mapenzi ya kupendwa Allah muumba na mapenzi ya kuipenda dunia na anasa zake. Haviwezi vitu hivi viwili kukaa kwenye moyo mmoja katu. Kama la yathbutu almau wannaru fi ina'in wahidin abada, kama ambavyo maji na moto hayawezi kuthubutu kwenye chombo kimoja. Yani kwa mfano tuchukue sufuria, tutie makaa ya moto mle, tuyakoleze yawe yanawaka, halafu tuseme basi madam moto unawaka tutie na maji kwenye sufuria ile ile, halafu tutegemee moto wake na maji yawemo. Anasema hicho kitu hakiwezi kutokea. Kwa hiyo moyo ukiingizwa dunia, dini inaondoka. Moyo ukiingizwa dini, dunia inaondoka. Ndio maana Allah akasema, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini, ma ja'ala Allahu lirajulin, Allah hajajalia kwa mtu yoyote, fi jawfihi, katika kifua chake. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, Allah hajamjalia mtu yoyote kumpa mioyo miwili kifuani mwake. Kwa hiyo moyo ni kipande cha nyama kidogo sana, ni kama ardhi yenye rutuba. Chochote kinachotiwa moyoni kinamea, kinastawi, na kikistawi kilichostawishwa mwanzo, chengine kinakuwa hakiji kukaa. Kwa hiyo dunia ikiingia, dini inakosa nafasi. Ikiingizwa dini moyoni, dunia inakosa nafasi. Kwa hiyo ni mtu kuchagua tu, awe na taa ya kumtii Mola wake, atengeneze akhera yake, au akatae hilo, atake starehe za dunia, amuasi Mola wake. Na akimuasi Mola wake huwa kakataa mwenyewe kuingia peponi. Hajadhulumiwa kama Allah anavyosema, wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Watu walioingizwa motoni Allah hakuwadhulumu, lakini wamedhulumu nafsi zao wenyewe. Walichoambiwa hakifai wao ndo wamefanya, na kile walichohimizwa wafanye wakakikataa. Ndugu zangu katika imani, tupo kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, na ndo unaenda kumalizika hivi. Katika Qur'ani tukufu kwenye Suratu Tauba, Allah amesema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Tafsiri ya aya hii ni kwamba hakika katika idadi ya miezi inayotengeneza mwaka mmoja ni miezi 12 katika utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu huu ameuweka tangu siku alipoumba mbingu na ardhi, alipotengeneza ulimwengu wake huu hapa ardhini, kajalia mizunguko ya dakika, masaa, siku, wiki, miezi, tunapata miaka. Kwa hiyo sasa kila mwaka una miezi 12.
Utaratibu huu upo tangu ilipoumbwa dunia, sio kwamba watu walikaa wakabuni hii miezi wakaita majina. Allah mwenyewe kapanga huu utaratibu, na masala ya naming Allah mwenyewe ndiye ambaye kaweka. Tangu alipoumbwa binadamu wa kwanza alikuwa anahesabu na yeye muda, akapata siku, wiki, miezi, miaka, baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo dunia inaenda vile vile tangu ilipoumbwa, hakuna mabadiliko. Mabadiliko yanapatikana kwenye tabia za binadamu wanaoishi hapa duniani. Inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah, ithna ashara shahran, ni miezi 12. Fi kitabillahi, kwenye sharia ya Allah na utaratibu wake. Yauma khalaqa samawati wal ard, kafanya hivyo tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha, katika hiyo miezi 12 ya mwaka, arbaatun hurumun, iko miezi minne imetukuzwa, ni mitukufu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama katutafsiria hii miezi minne, kasema miezi mitatu imefuatana, iko mtawalia, na mwezi mmoja umejitenga uko peke yake. Miezi mitatu iliyofuatana katika miezi mitukufu ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Kwa Kiswahili huwa tunaita mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne. Hii ndo miezi mitukufu iliyofuatana. Katika miezi 12, minne mitukufu, mitatu hii imefuatana, mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne. Mmoja uko peke yake, ndo huu mwezi wa Rajab uliopo baina ya Shaabani na mfunguo tisa. Huu ni mtukufu. Aya imesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, nyinyi binadamu, nyinyi waumini, chonde chonde musidhulumu nafsi zenu kwenye miezi mitukufu. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mwezi mtukufu, tunatakiwa tusidhulumu nafsi zetu kwenye mwezi mtukufu. Hapa kidogo tufahamishe jambo, kwani mtu siku nyingine isiyokuwa ya mwezi mtukufu anaruhusiwa kudhulumu nafsi yake? Jawabu, haruhusiwi mtu kudhulumu nafsi yake mwezi wowote, siku yoyote. Lakini msisitizo huu kwenye miezi mitukufu, musidhulumu nafsi zenu, una maana gani? Una maana kubwa na muhimu sana kama ifuatavyo. Kwa mfano tuchukulie, ili tufahamu utukufu wa mwezi na tufahamu kudhulumu nafsi au kuijenga nafsi. Hebu tuende kwenye aya nyingine inayozungumzia masala ya utukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani si katika miezi mitukufu minne iliyotajwa kwenye orodha hii, lakini mwezi wa Ramadhani una utukufu wa aina yake, una jambo lake. Lakini kwenye mwezi wa Ramadhani Allah anasema kuna usiku mmoja ni mtukufu sana, Lailatul Qadri. Akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Kwanza akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao hii Qur'ani iliteremshwa ndani ya mwezi huo. Huda linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Lengo la kuletwa Qur'ani ilikusudiwa iwe ni muongozo kwa watu na ni kitu kitakachowapa watu uwezo wa kufafanua zuri na baya, uongofu na upotofu. Tukawajibishwa tufunge mwezi huu Kwa sababu ya umuhimu wake tumeletewa ndani yake muongozo. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna siku moja tu, hiyo ni tukufu kuliko miezi 1000. Allah amesema huo usiku ambao imeteremshwa Qur'ani wa Lailatul Qadri, Allah amesema kuusifia Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku mmoja huu wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Na miezi 1000 tukapiga mahesabu kwa mujibu wa siku, basi tunapata miaka 83. Miezi 1000 ni sawa sana miaka 83, umri wa mtu kwa zama zetu za sasa. Sasa maana yake huu usiku mmoja mtu atakapoutumia vizuri akafanya amali ya kheri, kwa mfano akasimama usiku huu akafanya ibada zake za sala, kusoma Qur'ani usiku mmoja tu na si usiku kucha, lakini akisadifu kufanya amali ya kheri mtu ndani ya usiku huu, malipo anayopata analipwa kama amali hii kaifanya kwa muda wa miaka 83 au kaifanya kwa muda wa miezi 1000. Siku moja tu kafanya amali ya kheri, akalipwa malipo ya amali ile kama kaifanya miezi 1000 au miaka 83. Hii ikiwa ni kheri kafanya. Na kama mtu kafanya shari ndani ya usiku huo, maana wako na watu wabaya pia, usiku huo utakuwa upo Lailatul Qadri, mtu anakonga moyo kwenye ukumbi wa starehe, anafanya mambo yake. Dhambi anayoipata kwa kitendo cha usiku ule au saa ile, malipo yake au shari anayoipata ni kama kwamba madhambi yale aliyafanya kwa muda huo huo kwa miaka 83 au miezi 1000. Kwa hiyo kama wewe unafanya jambo kwa muda wa saa moja tu au masaa matatu, na mwingine usiku huo kucha yeye yuko kwenye jambo lake, kafanya jambo lake lakini sio la kheri, jambo la shari, huyo anakuwa kadhulumu sana nafsi yake. Mzigo anaoubeba kwa masaa machache unakuwa multiplied, analipwa kama kafanya kwa miaka mingi. Hakumkomoa mtu kwa kufanya alichokifanya, na kakifanya kwa kujiridhisha mwenyewe, kujifurahisha, lakini anachokivuna inakuwa kajidhulumu, maana yake ni mzigo mkubwa. Sasa hii kwa Lailatul Qadri, tukichukulia mfano huo kwa miezi mitukufu hii tuliyoambiwa tusijidhulumu nafsi zetu, tumeambiwa hapa duniani tumeletwa kwa lengo la ibada, na ibada ni jina linalojumuisha kila kitu. Itakuwa ni neno au itakuwa ni kitendo au itakuwa ni jambo lolote la kheri ambalo Allah analipenda na kuliridhia, ndo ibada. Ukifanya jambo analoliridhia Allah, umemwabudu Allah, na kaahidi kwenye ibada yoyote anakulipa. Kwa hiyo kama utakuwa hufanyi hiyo ibada, humridhishi Mola wako, unajidhulumu nafsi yako hata kama hufanyi maasia, kwa sababu kuacha kile anachokipenda Allah peke yake ni maasia. Umeamrishwa wewe mambo mengi ufanye, halafu hufanyi yale mambo, mwenyewe unaona uko sawa tu, hujakosea, lakini hujui unaasi. Si kuna amri umeamrishwa wewe, ukajifanya uko huru na una khiari kufanya maamuzi yako unavyopenda mwenyewe. Aliyekuagiza anakereka, anachukia. Kwa hiyo kama kuna amri umeamrishwa halafu huitekelezi, hayo pia ni maasia, na maasi hayo ukiyafanya unaidhulumu nafsi yako, kwa sababu uliyemfanyia hatoridhika, anakuwekea rekodi mbaya. Sasa seuze tena, kuna mambo umekatazwa, ulioamrishwa hufanyi, ni maasi pia, lakini kuna mambo umekatazwa, ila tu kwa sababu yaliyokatazwa yanapendeza na unawaona watu wengi wanafanya na haijawa neno, hawajagombwa, hawajaadhibiwa. Kwa hiyo na wewe unasema halina tatizo, na mimi nitafanya.
Ukifanya lililokatazwa ni maasia, mabaya zaidi. Na kama unalifanya hilo ndani ya mwezi mtukufu, dhambi unazozipata zinakuwa ni mara nyingi zinazidishwa, unahesabika kwa muda mrefu umefanya kosa hilo. Kwa hiyo angalau kama mtu anajitambua kwenye hii miezi mitukufu akarudi katika tabia njema, akawa ana bidii ya kufanya yaliyoamrishwa na akaidhibiti nafsi yake kuacha yaliyokatazwa, angalau anakuwa na nafuu. Kama miezi mingine aliteleza, utelezi wa miezi mingine malipo yake si sawa sawa na utelezi wa hii miezi mitukufu. Kwa hiyo kufanya makosa ndani ya miezi mitukufu Allah ameita ni dhulma ya nafsi. Mtu anakuwa anajidhulumu mwenyewe, anajiweka kwenye matatizo makubwa ambayo hamudu malipo yake atakapokuja kulipwa. Kwa ndio maana akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, enyi waumini, kwenye miezi mitukufu musizidhulumu nafsi zenu. Bado nabaki hapo hapo kudhulumu nafsi. Katika mambo tuliyoambiwa, tunaambiwa tuwe na tabia njema. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama anil birri wal ithmi, aliulizwa kuhusu wema na dhambi. Jambo gani mtu akifanya anahesabika kafanya wema, na jambo gani akifanya mtu anahesabika kafanya dhambi? Jawabu ya Mtume ilikuwa albirru, wema, yani ukitaka wewe uwe mtu mwema, albirru, wema, husnul khuluqi. Generally wema ni tabia njema, mtu ajipambe na tabia nzuri, tabia ambazo Mola wako atakupenda, watu watakupenda, na viumbe wengine wa kheri wote watakupenda, kwa sababu hili ulilonalo linapendeza. Kwa hiyo Mtume kajibu kwa ujumla, hakusema wema ni kuswali, kufunga, kutoa zaka. Kazungumza kwa ujumla, albirru, wema. Kwa hiyo wale ambao wanashiriki kwenye wema ndo wanaitwa al-abraru, watu wema. Kwa hiyo anayetaka asifike na tabia njema, asifike na wema, basi anaambiwa awe na tabia njema. Albirru husnul khuluqi, wema ni kuwa na tabia njema. Wal ithmu, na dhambi. Kama unataka kujua jambo gani ni dhambi, dhambi mahaka fi sadrika, ni jambo lolote ambalo linakuwa na kigugumizi mwenyewe moyoni mwako. Wakarihta an yattali alaihi nasa, na ukawa wewe unachukia watu wasije wakakuona na hilo, basi hiyo ni dhambi. Albirru, wema, husnul khuluqi, ni tabia njema. Wal ithmu, na dhambi, mahaka fi sadrika, ni kitu chochote ambacho kina ukakasi moyoni mwako. Wakarihta an yatali alaihi nasa, na wewe mwenyewe mfanyaji wa hiyo dhambi hupendi watu wakuone vile ukifanya. Jambo lolote unalofanya kwa kujificha, kwa kuogopa watu wasije wakajua, watu wasikuone, hilo ni dhambi, ndo maana yake. Ndo alivyojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mfano wa kivitendo, yani practically, tumeambiwa kwa mfano tuwatendee wema wazazi wawili katika mambo muhimu kwenye dini, birrul walidaini wa silatu rahimi, mambo yatakayowavusha watu siku ya Kiyama. Mfano huo birrul walidaini ni mtoto huwa ni mtoto mwema kwa wazazi wake wawili. Ujitahidi kadiri uwezavyo uwatendee wema wazazi wako wawili, baba na mama.
Wasilatu rahimi, pamoja na kuwa mwema kwa wazazi wawili, unatakiwa uwe ni mtu mwenye ushirikiano kwa ndugu zako. Silatu rahimi ni kuunga uzawa, hasa upande wa kuukeni kwa mama. Lakini amri hii ya Allah na mahimizo mengi aliyotoa Mtume kwenye jambo hili la watu kuishi vizuri kwenye familia. Utakuta watu ndani ya familia ni mahasimu, hawasemezani, kila mtu na lake. Utakuta watu ndani ya familia watoto hawawapendi wazazi wao, wanawachukia, wanawatukana, mambo ambayo ni makubwa na yanafanyika kwa sababu yashakuwa ni mazoea, yanafanyika kwenye miezi isiokuwa mitukufu mpaka ndani ya miezi mitukufu, kwa sababu mtu ishakuwa ndo tabia yake, na kwa sababu anafanya na anafanya na anafanya, huona kama si dhambi, kwa sababu kama ingekuwa dhambi mbona Mungu hajaniadhibu? Sasa vitu vidogo tunavyovidharau ambavyo mbele ya Allah ni maasia, na kwa sababu ni maasia, athari yake huja kwanza hapa duniani, mbali au kabla ya hiyo siku ya Kiyama kwenye maisha ya milele. Kwa hiyo wema ni tabia njema. Tabia njema zinaanza kwenye ngazi ya familia. Mtoto awe na mahusiano mazuri na wazazi wake, awatendee wema. Mtoto awe ni mtoto kwao, athaminike kwenye familia yake. Haya yanakosekana, ndo maana mambo yanaenda ovyo. Sasa hivi katika kipindi tulichonacho kumetengenezeka generation gap. Malezi ya wazee wa miaka 50 iliyopita kwa watoto wao ni tofauti kabisa na malezi ya wazazi wa sasa kwa watoto wao. Sasa watoto wako huru, hawatakiwi kupigwa. Watoto wako huru kusema wanalolitaka. Watoto wako huru kufanya wanalolitaka. Kwenye zama zetu hizi ni tofauti kabisa na mafunzo ya dini. Na watoto ni matunda ya wazazi, kama Allah anavyosema akiwatuma malaika kwenda kuchukua roho ya mtoto, huwauliza malaika wanaokwenda na roho, mumechuma tunda la moyo wa mja wangu? Wanamjibu ndiyo. Nini kasema mja wangu? Yani kama kafa mtoto mzee wake yuhai. Allah huwa anawauliza malaika wanaopeleka roho ya mtoto, mzee wa mtoto huyu kasemaje mlipochukua roho ya mwanawe? Malaika wanasema kakusifia, halafu kastarja, kasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi Allah huwaambia malaika, shuhudieni kwamba mja wangu huyu nimemsamehe na nimeshamuingiza peponi. Anasamehewa mzee aliye hai kwa sababu mtoto wake kafa, hakusema maneno ya ovyo yale ya maombolezo. Kufiwa ukaomboleza, kufiwa ukaropoka, ni tabia ambayo Allah hapendi. Kila aliyemuumba akamleta duniani kamuandikia muda wake. Muda ukiisha, anafanya maamuzi yake. Anataka Allah atambulike na viumbe wake, sote tujue ni viumbe wa Allah na tumtambue muumba wetu na tuwe tuna mahusiano naye kwa ibada. Sasa ukifiwa tena ukasema mwaka wangu jamani, nimeonekanwa mie tu, fulani ana watoto 10 hajaguswa hata mmoja, wangu ndo huyo huyo, Mungu kamchukua. Yani kama yule Mungu unamshtaki kwa viumbe wake vile. Kwa hiyo ni tabia mbaya na haipendezi kwa Allah. Kwa hiyo Allah kaweka utaratibu, kawahimiza wazazi wawaandae vizuri watoto wao, wawe na malezi. Watakapofikia umri wa kujitegemea, wajifahamu wao ni makhluki na wamfahamu Khaliq wao, na wawe na mahusiano naye kwa ibada. Na watoto nao wakaamrishwa, Wamekuja duniani, sababu ya kuja kwao ni wazazi wawili, wawatendee wema wazazi wao wawili na wawaheshimu. Allah huyo huyo ameamrisha kama kuna mzazi kafariki, kaacha watoto hawajafikia umri wa kujitegemea, wanaitwa mayatima. Suala la watoto mayatima Allah kalitawalia mwenyewe, kawaamrisha walio hai wawatunze watoto mayatima ambao wazazi wao wameondoka duniani wakawaacha watoto walio katika umri tegemezi. Yote haya ni ibada, lakini yanafanyika makosa ya kudharau ibada hizi ndani ya miezi iliyokuwa sio katika orodha ya mitukufu, yanaendelezwa mpaka ndani ya miezi mitukufu, makosa yale yale yanaingia. Madhara yanayopatikana kwa sababu ya makosa kama haya ndio yanawakumba walio wengi. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya tuliyoisoma akasema, waqatilul mushrikina kafatan, nyinyi waumini mnaomfahamu Mola wenu na ambao mapenzi yenu ni kuishi maisha ya kumwabudu, mnatakiwa mupambane na washirikina, kwa sababu washirikina hii ibada yenu, hii imani yenu hawaipendi. Washirikina ni watu ambao hawaridhiki na Mungu mmoja, wana miungu yao mingi kama wale wenye masanamu na vitu vingine tofauti. Hawa washirikina ni maadui kwa waumini. Kwa hiyo waumini watapambana na washirikina, wataona maudhi mengi kutoka kwa washirikina. Wakaagizwa kwenye aya hiyo waumini, waqatilul mushrikina kafa, unganeni pamoja kama waumini, kwa umoja wenu mupambane na washirikina. Kama yuqatilunakum kafa, kama ambavyo na wao wameungana pamoja wanakupigeni vita kwa umoja wao. Na hapa pia tunakosea. Allah ameagiza tuwe wamoja kwenye shauri la dini, tuwe pamoja, lakini hata kwenye dini sasa hivi tizama mitafaruku iliyopo. Watu wametamka la ilaha illa Allah, maneno yanayowaunganisha wote. Kitabu cha muongozo ni kimoja, Qur'ani, tunasoma sote. Mtume aliyetumwa kwetu ni mmoja, Muhammad huyo huyo. Pepo ya Allah tunayoitafuta ni moja, lakini tutakutana sisi ni watu makundi tofauti, hatuwezi kukaa tukaongea, hatuwezi kuiva chungu kimoja, ni maadui, jambo ambalo Qur'ani imeonya, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu walahum adhabun azim, nyinyi msiwe kama wale ambao wametofautiana na wakahitilafiana wakaonana si wamoja, wamefanya hili kosa baada ya ufafanuzi kuwajia, mtume wameletewa, kitabu wamepewa. Wanaofanya kosa hili walahum adhabun azim, watapata adhabu kubwa. Sasa makosa haya yanafanyika kwenye miezi isiyokuwa mitukufu, yanaendelezwa, yanaingizwa mpaka kwenye hiyo miezi mitukufu. Naambieni sasa, madhara ya makosa haya si yanaivuruga kabisa jamii? Allah anasubira sana. Ingelikuwa kila kosa tunalofanya anashusha adhabu, hii dunia ingelikuwepo mpaka leo? Na adhabu za Allah si mnaona anavyofanya? Kawaangamiza watu wa Adi kwa upepo uliovuma wiki nzima, kawaangamiza watu wa Thamudi kwa ukelele tu, sauti tu imewaangamiza. Kawaangamiza watu wa Lut kwa mvua ambayo ni mbaya sana, saa matarul mundharin, mbaya sana mvua ya watu ambao wameonywa hawakusikia maonyo. Na hizi matokeo madogo madogo mnaona, mara pahala tetemeko, wanakwenda maelfu ya watu, mara bahari inakasirika, tsunami, maelfu ya watu yanakwenda. Nguvu ya Allah ni kubwa, lakini mengine yanatokea kwa sababu ya makosa yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, maharibiko mnayaona yamedhihiri nchi kavu na baharini. Bima kasabat aidi nasi, maharibiko haya ni kwa sababu ya makosa yanayofanywa na watu na ambao ndo sisi. Allah anao uwezo wa kuyazuia haya maharibiko yasije. Nyinyi mshafanya maasi yenu, halafu pasitokee tatizo lolote. Allah anao uwezo wa kufanya hivyo, lakini anasema huwa mara nyingine haya makosa yenu ndiyo yanayotengeneza matatizo. Allah huyaachia yale matatizo muyaone wenyewe. Uwezo wa kuyazuia yasije anao, lakini anasema huyaachia yaje matatizo, sababu yake liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe watu baadhi ya makosa walioyafanya. Mmefanya kosa fulani, matokeo ya kosa hili ni haya, nyinyi mpate kufahamu. Liyudhiqahum, Allah huyaachia yale maharibiko yaje ili awaonjeshe waliofanya au waliosababisha maharibiko. Liyudhiqahum, awaonjeshe watu baadha alladhi amilu, baadhi ya makosa walioyafanya. Athari ya makosa mliyofanya ni hii. La'allahum yarji'un, labda watu watakapojua tuliharibu, ndio maana tukapata matatizo haya, labda watapata akili ya kurudi kwenye utaratibu wa dini, wamfahamu muumba wao. Kwa ndugu zangu, kwa muhtasari, yote niliyoyasoma, niliyoyasema tangu mwanzo mpaka hapa, na kwa sababu ya muda ninayafanyia majumuisho ifuatavyo na summarize maneno yangu ifuatavyo. Katika Qur'ani kwenye Suratu Taghabun aya ya pili, Allah amesema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Nyinyi ni viumbe na hapa hamjaja wenyewe, Allah ndiye aliyekuumbeni akakuleteni hapa. Lakini mkishafika hapa duniani hamui sawa sawa, mnatofautiana. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, mnapatikana makundi mawili. Wanapatikana binadamu ambao ni makafiri, hawana mahusiano mazuri na muumba wao, ndio makafiri. Na mnapatikana waumini, yani ni watu wenye mahusiano mazuri na muumba wao. Kuna wanaokubali na wanaokataa, kuna wema na waovu, kuna makafiri na waumini. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah amekuwekeni katika ardhi hii, mmechanganyika wazuri na wabaya, mnayoyafanya yote Allah anayaona. Na anaposema anayaona, sio kwamba yanaishia kuona tu, anayahifadhi. Na uko mbele mkiambiwa kuna siku ya malipo, maana yake mnakwenda kulipwa kwa mujibu wa kile ambacho hapa mmefanya. Sasa nimefanya summary kwa kufahamisha kwamba hapa ardhini tuko timu mbili, timu kinzani au timu pinzani. Kuna makafiri na waumini. Haipaswi mtu kujiweka katika kundi la tatu la kati na kati, kutengeneza kundi jipya. Ukiamua kuwa kafiri ni maamuzi yako mwenyewe, hakuna atakayekulazimisha kwenda kwenye imani. Ni maamuzi yako mwenyewe, na uwezekano wa kuamua hivyo upo. Kwa hiyo wewe una deal na possibility. Kwani mimi lazima nitii anavyotaka Mungu? Ukijiuliza hilo swali, akili yako itakwambia si lazima. Wanaasi wangapi? Wanakufuru wangapi? Wewe hutokuwa wa kwanza. Basi unasema haina tatizo, na mimi nitakuwa miongoni mwa hao. Unakufuru, unafanya maasia, unafanya kila unalolipenda, na Allah akakuwekea muda, hakukatishi njiani. Kama ulipangiwa kuishi miaka 100 utaishi 100, kama ni 50 utaishi 50, mpaka muda wako uishe, Allah ndo anakuondoa. Kuwa kafiri ni maamuzi yako mwenyewe, lakini ukiamua tofauti uwe muumini, hakuna atakayekutoa kwenye imani, utabaki hivyo hivyo muumini. Kazi zako katika imani Allah ndo anayezijua, anahifadhi na atakuja kukulipa. Ila pana tofauti tu ya utendaji. Makafiri na waumini wote wanatenda amali zao nzuri na mbaya. Wazuri wanatofautiana uzuri wa kazi zao, na wabaya wanatofautiana ubaya wa kazi zao. Aya tuliyoisoma ya miezi mitukufu Kuna maneno Allah akatuagiza waumini, kasema waqatilul mushrikina kafatan, hebu jumaneni pamoja, unganeni, muunge nguvu yenu pamoja, mupambane na njama za makafiri washirikina. Kama yuqatilunakum kafa, kama ambavyo na wao wanaungana pamoja kwa nguvu yao ya umoja, wanakupigeni vita nyinyi dini yenu. Yani zama tunazoishi, akina mama tunaambiwa ndo walezi wa jamii. Kuna msemo wanasema watu wa falsafa, ukimsomesha mwanamme umemsomesha mtu mmoja tu, yani ndo huyu huyu uliomsomesha, atabaki yeye tu kaelimika. Lakini ukimsomesha mwanamke umeisomesha jamii nzima, kwa sababu mwanamke ndo anakuwa mama, ndiye mwalimu wa awali kwa vile vitoto vinavyokuja duniani. Kwa hiyo kila mama akawa ni mama mwema, Allah akamruzuku watoto wa kike na wa kiume, yeye ndo akawa mwalimu wa awali, anawaandaa watoto hawa, wakienda madrasa watakuwa wanafunzi wazuri, wakienda skuli watakuwa watoto wazuri, wakipata kazi watakuwa ni watumishi wazuri, wana msingi wa maandalizi mazuri. Kinachotokea sasa, kwa mfano nilopiga miaka 50 iliyopita na sasa tofauti. Kinachotokea sasa ni kwamba malezi mazuri hakuna kuanzia nyumbani. Dunia sasa inaingia kwenye wimbi baya. Kuna watu wazuri wa kulingania, wale tulioambiwa tupambane nao, wao wameungana pamoja, wanafanya kazi kwa bidii kuivuruga dini na imani ya haki. Wenye dini au wenye imani wao hawajui, wanabomolewa, wanaharibiwa, hawaelewi. Kwa hiyo sisi jamii yetu ya waumini tunakwenda kama ng'ombe wasio na mchunga, kila mmoja na lake. Watoto wetu wanatengenezwa, watoto wa kike wanatengenezwa wawe wanaume, wanafundishwa mbinu za kutoshelezana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wanawake kwa wanawake, hilo jambo sasa limekuwa maarufu, si hapa kwetu tu, dunia nzima, kwenye maskuli ya msingi, sekondari na vyuo, hayo mambo yanafanyika, na wazazi ndo sisi. Kinachoendelea kwa watoto wetu wengi hatujui, tunakuja kuambiwa tu mwanao kaharibika, mwanao yuko hivi, mwanao yuko hivi, hatujui. Kuna masomo yanasomeshwa watoto wetu wa kiume watoshelezane wenyewe kwa wenyewe. Wazazi wanaweza kuwa hawajui. Athari ya mafunzo haya itakuja kuibuka baadaye, haidhibitiki tena. Kwa hiyo akhlaki nzuri za dini yetu hazina msimamizi, hazishughulikiwi. Wenye mambo yao wana nguvu ya kushughulikia mambo yao, wana nguvu ya kuyalinda matunda ya kazi zao, wanasonga mbele. Sisi tunaharibikiwa. Sasa, to make a long story short, tunapaswa kuungana pamoja. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Allah amesema waumini wanaume na wanawake hawa ni nguvu moja. Kila mbea, kila jinsia ni muhimu kwa nyingine. Kwenye imani, wanaume na wanawake wote ni watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapo kwa ajili ya ibada. Kila mmoja ana roli yake kwenye jamii hii, kila mmoja kwenye nafasi yake anatakiwa atende vizuri. Mwanamume afanye majukumu yake ipasavyo na mwanamke afanye majukumu yake ipasavyo mbele ya Allah. Wanaume na wanawake wote ni watahiniwa na wote tumeandaliwa siku ya kuja kupewa malipo ya amali zetu tunazofanya hapa duniani. Wanaume na wanawake waumini, yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkari, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya.
Kwa hiyo jukumu letu la awali kuwepo kwetu hapa duniani ni ibada, na ibada ni kufanya yale ambayo Allah anayataka na kuyakataza au kuyadhibiti yale ambayo Allah hayataki. Tunapaswa kufahamu majukumu yetu na kuwa na ushirikiano, tuende pamoja kama ambavyo Mama Ummu Salama radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama ni mke wa Mtume, mmoja katika wake wa Mtume, lakini alikuwa ni mama mwerevu sana, ana akili. Kama kulikuwa kuna watu waliopigania haki za wanawake, basi huyu mama alijitahidi sana. Alikuwa mdadisi, anauliza masuala yenye kuingia akilini. Mama Ummu Salama alimuuliza mumewe ambaye ni Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mali ma asma'u Allah yadhkuru nisaa fil hijrati bishay, mimi mbona sijasikia katika Qur'ani Allah kuwataja kwa kheri wanawake mahala popote. Mahala panapokuja sifa za watu wema waliofanya mema, sifa zinakuja kwa wanaume tu, wanasifiwa wanaume tu. Ummu Salama akauliza, mbona wanawake nasi tunafanya, lakini hakuna mahala ambapo wanawake wamesifiwa? Mmefahamu swali lake? Kama kwamba labda inaonyesha sisi hatuna maana, tupo tu hapa kuongeza idadi, hatusifiwi, hatutajwi. Na Qur'ani nzima hakuna jina la mwanamke lililotajwa isipokuwa moja tu, la Maryam ibnat Imran. Na hili jina limetajwa kwenye Qur'ani kwa hikma maalum. Lakini mbona majina ya wanaume wengi yamo? Wametajwa kina Luqmani, wametajwa wazuri na wabaya, wametajwa kina Firauni, lakini mbona wanawake hawatajwi? Kauliza Mama Ummu Salama. Hili kwa unyeti wake Allah hakumwachia mtume alijibu. Alijibu mwenyewe kwenye aya nambari 195 sura ya 3. Aya ilishuka akapewa mtume, iwe ndo jawabu ya kumjibu Mama Ummu Salama. Inasomeka, fastajaba lahum rabbuhum, hao wenye kuuliza haki zao, wenye kutaka na wao wasifiwe, Mola wao kesha wajibu. Fastajaba lahum rabbuhum, amewajibu hao Mola wao. Na hiyo jawabu imekuja kwenye dhamiri ya kiume, kwa sababu likizungumzwa jambo kwenye public, kwa mujibu wa kanuni ya lugha ya Kiarabu, wakitajwa wanaume wanaingia wote, wanaume na wanawake, si lazima tena wafafanuliwe. Na kwa kuonyesha umuhimu wa hoja za huyu mama na wengine, akaleta Allah aya nyingine akawachanganua, kama aya ya 35 sura ya 33 ikasema, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, mpaka mwisho wa aya wakatajwa kwa mujibu wa genders, ili waonyeshe na wao hawajadharauliwa. Lakini hii yasema fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao amewajibu, anni la udhi'u amala amilin minkum, mimi sipotezi thamani ya amali ya mtendaji yoyote kati yenu, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, nyote ni watumishi, muna wajibu wa kuabudu, kazi zenu zinazingatiwa. Na huenda ikapatikana ya mwanamke ikawa ya kiwango kuliko ya wanaume wengi, kama alivyosifiwa huyu Mama Maryam ibnat Imran, kanat min alqanitin. Huyu mwanamke alikuwa yuko kwenye orodha ya wanaume waliofanikiwa. Kama kuna wanaume waliofanya vizuri kwenye taa, basi huyu kafikia kiwango. Kwa hiyo Allah anasema fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao kawajibu, anni la udhi'u amala amilin minkum, mimi sipotezi ujira wa amali ya mtendaji yoyote kati yenu waumini, min dhakarin au untha, awe mtendaji ni mwanamme au mwanamke, ba'dhuhum min ba'd, wanaume na wanawake wote ni muhimu, wanategemeana kwenye jamii wanayoishi. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa kutilu, awe mwanamme au mwanamke, Aliyefanya hijra, kama ni hijra wamefanya wanaume na wanawake. Walioshiriki jihadi wameshiriki wanaume na wanawake kwa njia moja au nyingine. Waliofanyiwa maudhi kwa sababu ya kusilimu au kwa sababu ya Uislamu wao, wako wanaume na wanawake walioudhiwa kwa sababu ya dini. Sasa anasema Allah, nipoteze vipi ujira wa mtendaji, awe mwanamume au mwanamke? Sipotezi kumbukumbu za kazi zao. Baadhuhum min ba'd. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa kutilu, walioshiriki vita wanaume na wanawake, walioua na waliouawa. Make wako wanawake ambao wameshiriki vita na wakauawa vitani kwa silaha, kama Mama Ummu Aiman kwenye vita vya Uhudi, kapigwa vitani, alikuwa anapeleka huduma kwa majeruhi waliojeruhiwa kwenye hivyo vita. Kwa hiyo Allah anatambua kazi za watu waumini, wawe wanaume na wanawake, si lazima watajwe. Allah kawafadhili wanawake, kawaheshimu wanawake, kwa hiyo wao kutokutajwa tajwa ndio kuheshimiwa kwao. Lakini ni muhimu kwenye kazi za kijamii, na wamefanya wanawake kazi muhimu sana ambazo zimeandikwa katika historia. Wameshiriki mambo mengi ya kheri. La ukaffiranna anhum sayiatihim, wote wanaume na wanawake nitawasamehe yale walioteleza madogo madogo, na ninayahifadhi waliopatia makubwa mengi. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na nitawaingiza kwenye pepo ambayo inapita mito chini yake. Thawaba min indillah wallahu indahu husnu thawab. Haya ndiyo malipo kutoka kwa Allah. Kila anayetenda kazi yake inahifadhiwa, atakuja kukuta malipo yake. Haya ni malipo yanayotoka kwa Allah. Wallahu indahu husnu thawab, na Allah mbele yake kuna malipo mazuri sana. Kwa hiyo cha kusisitiza, sisi sote wanaume na wanawake ni watendaji, tunapaswa kuwa na aina ya ushirikiano katika jukumu letu la kuijenga jamii ya watu wenye imani. Jamii yoyote unayoiona imestawi ni kwamba watu wake wanaihangaikia, wanaitunza. Na jamii yoyote unayoona inafeli ni kwamba watu wake jamii hiyo wameitelekeza, wamewaruhusu waharibifu kuiharibu. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia sisi ni watu wa jamii ya aina gani, na kila mmoja kati yetu anapaswa kujua jukumu lake. Tuijenge jamii yetu, tuiweke kwenye ule wasifu unaostahiki, ili kizazi chetu tukihifadhi na kupotea au kuharibikiwa. Kutokana na muda, napenda niishie hapa. Tutakuja kuzungumza tena akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala siku nyingine. Nimesema nitatumia muda huu mfupi tuseme machache yatakayofahamika, na nadhani nimefahamika kiasi fulani. Kama sikufahamika, basi inshallah tutapata siku nyingine kuja kutoa ufafanuzi. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.